What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, today I am in Makueni County at a place called Kiboko. Kiboko is just near Makindu. That's between Emali and Makindu. I have come here to work on a certain project. This project, to me, it's very important. The other day, I started a beautiful journey, a journey that I have not taken any step. That is, I told you I want to buy land and just build a place called a home that's around Kakamega. The journey will be amazing. And good people, I always tell you this, that in life, whatever you say with your mouth, God is always there to fulfill it. Your tongue, whatever your tongue sparks, it is exactly what God will fulfill. My journey started, and God has given me a very amazing opportunity to just come on this side of the world and get to learn a lot. So I'm here for a project, but it is also a project that is going to impact my journey of just having a place, nijenge vizuri na nitengeneze vizuri. So we have started a project here. Nisha hata pima nyumba. We are going to build here a beautiful house. And I'm glad that my client here, she has really challenged me. Ukiangalia hapa, this is a perimeter wall, this Ukambani, ile yenye watu wanasema imekauka sana, but what our client has done here, it's very amazing. You look at that, tuko Ukambani, you look at those trees, ukiangalia zile miti venye zimefanyika, venye zinakaa, they will tell you that this place inakuanga semi-arid, yani inakuwa na ukame ukame. But our client has done something amazing. I'm here, she told me that even this gate, I'll be coming up with a new one, ile yenye tunaifanya vizuri, and you will all be seeing that. I think as I walk this journey, I will be like a child. A child always learn from when he or she is playing with the fellow children, huwa anajifunza, oh, mtu anatembea hivi, anaenda hivi, and today I am that child. So you look here, client amepanda nyasi hapa, ndio imeanza kumea, then miti ndio hizo alipanda zinaenda, and we have a lot of lessons here. Let me come in. I know it's going to shock you. Wale wanafikiria Ukambani kumekauka, let me just come in niwaonyeshe. Look, that is our client's place. Very amazing. I think I told you I'm here as a child. Nataka kujifunza kutembea. So one thing that you will see, this place, it's very green. And it tells you that investing in water, it is one thing that we should all try. Even for us on the other side of the world, yes, we have a lot of rains, but what we do with that climate. Huyu ukikuja hapa unajiuliza kwani sisi tunafanyianga sisi kama kule Western, like me, I did a borehole. Yes, that is it a borehole ama a well? Someone called it a well. And I only went, I used 40 feet down, nilikuwa nimepata maji, but we never use that chance to do what other people are doing. So I'm here as a child. Look, our client invested in water. You can see the solars here. These solars ndio zinasaidia ku supply maji hapa. It's a 2 acres and it is very amazing. Eh? I looked at this and regretted why. Really, I'm on the process of learning. But I look back, I look where I come from, a place where it rains almost daily. But when January comes, najua inawaka tu mwezi moja. Ukifika huko nyumbani unajiuliza kai. So people always go sit back, wanaanza kungojea mvua ya mwezi wa nne. We can do a lot with our climate. That is people from Western. People from here, it's a semi-arid area. But look at what this client has done here. She has invested. You look at maize, they will just thrill you. The reason being water. So you can also sacrifice and have your water. Water supply is very important. That is one lesson that I'm learning, that when I buy that land, I will also invest in water supply. Very important. Ukiangalia hapa, solar ndio hizo ziko hapa, zingine ndio zile ziko pale juu, Ziko tu very amazing, eh? Ukiangalia hapa unafurahia, eh? That is pole, naangalia tu client hapa ananiulizia kitu, but that is I will be getting back. So ukiangalia hapa, hizi ni mboga zimepandwa, some vine, wale wanajua vine iko hapa kidogo, and different fruits. Ukiangalia miwa ziko pale zimewekwa. It's just amazing. It's a nice garden, eh? Are you learning something like me? Eh? Wacha niingie huku kidogo niwaonyeshe. I have asked permission to tell you, or to just tell you that my dream is already here. As you are somewhere seated dreaming, someone already dreamt and it is active. So we are here, you look at it. Hii nimeambiwa inaitwa grafting, ndio hiyo imefanyika hapa. It is one thing that people on this side, or not really people on this side, watu huwa wanafanya hivyo. Grafting of fruits is one way ya kuongeza mazao. Sawa sawa. I know, and that sawa sawa thing is not good, so I have officially dropped it. But that is it. Look at that land. Someone told me to buy that aerial camera. I think I will be doing that because this place is amazing. It's one in a million. Eh? So that is what is going on here. You look at this. Tutembee tu na wewe. Perimeter wall ilijengwa. So lesson number 2, what I'm going to learn, I have said number 1, I will be giving priority to water. Nikipata tu mahali venye nitanunua. Lesson number 2, number 1, have water. Number 2, perimeter wall, very essential, or fencing your space. And then we come here, tutembee tu as we walk. Please also learn. Eh? Unaona hii ni kunde. Huyu client hawezi kuja hapa ati amerudi Kenya anaanza kusumbukana. Vitu ziko in order. Hii ni mchanga ameleta, we will be using it on the project that we are starting. And then here ukiangalia hapa, this one naona amepanda the beautiful, beautifying the space, ndio hiyo inatengenezwa vizuri. Ukiangalia some landscaping done, very amazing. Look at this. Tukikuja hapa, oh my lord, this is my dream. Eh? Today I will say, today I am already in my dream. Eh? I visited my dream. Look, mahindi ndio hiyo hapo imepandwa vizuri, very amazing. But mnaona when oh, lessons that we are learning. Now we said number 1, water. Number 2, this perimeter wall. Number 3, something that you can learn is that our client, if you have such a project, it is good not to depend on electricity. On this side hakuna electricity, but he invested in solar. Now, this being a semi-arid area, solar inakuwa very effective. Solar inakuwa sasa kitu ya maana sana, kwa sababu ukiangalia yeye ako na moto hapa 24/7. The fridge is there. I will be showing you that the fridge is there, inafanya kazi courtesy of hii solar yake. Kumaanisha also source of energy is very important. Today it's a learning lesson. Please, if you want to build a house, I think we have more videos about that. But this topic, it is a journey that I said the other day that I am officially starting. So we are hoping by God's grace, come next year, similar time, we may also have something like this. Tunakuwa tuna mahali yetu pia, bahali yetu tulishapata. You can't do this in 1 year, of course, you will do it in 10 years, but at least tutakuwa na land na tukuwe na ka wall na tukuwe na kanyumba. I will show you a small house hapa kakulinda shamba wametengeneza pale. Now major one will be coming. You can see these are tomatoes. Makueni County. Wewe unakaa hapo na kierere atu Makueni imekauka. Na kwenu sasa, we kwenu hakuna vitu kama hizi na kujakauka. You see. So we are, no, I'm not really mocking you. I'm just saying that yeah. There we go. Yeah. Sorry. Tulieni tu kidogo.
Yeah. 3D. Sorry, I'm very sorry for that, but you can keep on watching. You can see the banana here is banana ring is very nice. You look at it. Yeah. Aya, sorry for that. So energy very important. Unaona hapa hizi ni nyanya ziko hapa. So client within short time atakuwa na anatoa nyanya zake. I'm learning a lot. Look at that, at those maize. Sisi hata kwetu iko mvua, lakini nakuambia ikikosa tu kunyesha mwezi, it will be a story of another day. I am not mocking anyone, but those are beautiful lessons that I'm learning on this side of the world. Are we together? So there we go. Let's go. Let's go on this other side. Niwaonyeshe tu. Look at the pawpaws. On my where I come from, they call them pai pai. But on this side, I'm told they are called pawpaws, and you can call them. Look at these beautiful trees. Very amazing. A dream, a dream, a dream. A dream I'll fight for. I will work for. Look. Very amazing. Ndio hiyo hapo. That is our land. Iko sawa, imeingia vizuri. Ndio hiyo. Look. And the place is just nice. I'm in love with everything here. So she has planted different plants. This is a cassava. We have a pawpaw here. We have other fruits. Kuna nini hapa? Hizi ni avocado. Zile hesh avocado ziko hapa. Some grafting done here, also very amazing. You will be seeing that if we'll get opportunity to be here for long, but our project will be taking shortest time possible. So maybe just visiting. Mimi leo acha niingie huku niwaonyeshe. Na mnajua, unaona huku hizi ni zimemea. Ehe. Ona hii hata mimi sijuangi ni mchungwa ama ni nini, lakini si mnaona nyinyi wenyewe. It's very amazing, eh? Look at this is our bananas. Banana are also here. Very amazing. Look at the pawpaw. Pawpaw kama hii sasa, unaona tamu sana. Just imagine you live abroad and then when you come home, you know people despise Ukambani so much. But for me, I always adore this place because this is where my soulmate came from. So mimi siwezi despise, but most people always say that it is arid areas. It shows you, and I think my brother on the other side is called my brother huyu msanii wetu anaitwa Guardian Angel. He's also trying to come up with such thing in Machakos. This tells you one thing. Please, let's look at it positively. People always despise semi-arid and arid areas. But you look at such a project, it tells you that as a nation, we can make a lot of things out of those areas. Watu tunajua Garissa imekauka, wapi imekauka, but if we invest in water and then energy, we are able to produce a lot of chakula. Chakula tunaweza pata mingi sana. Most lands on this side, unapata shamba imelala tu. But if we can come together, and imagine these are individuals doing their project. I'm imagining if they had leaders, but of course on this side of the world, I don't think if there are leaders, because huku I understand we have the siasa going on in the country, a one term, two term. But one thing that we should all agree as a people is that like Ukambani there are no leaders. Yani wanatamani kukuwa na viongozi but hakuna. You saw what was happening, our young man in Machakos. Naelewa hizo ni siasa zenye siwezi penda kuingilia, but let's agree that there are no leaders, because if leaders were on this side, hata wangekuwa wanatembea huko kwetu kukuja kusema tupigie huyu kura ama tusipigie huyu kura. We have county governments.
County governments kuchimba tu maji, because you look at all these beautiful things we are seeing. I'm sorry I've gone into that, but I'm just reasoning as a mshamba somewhere. But look at all this. If you look at where I'm standing today, nikiweka hii kamera, nini ya hapa na ya pale nje ni tofauti sana. But look, we are crediting all this green environment courtesy of water. Na hiyo maji si ati imechimbwa Western, imechimbwa tu Ukambani. So if we had leaders, which we don't have, we must all agree we don't have as much as, unajua sisi ni watu tu wa siasa, politics za sijui hata sijui tunaangalianga sura ama tunaangalianga nini. But if we could have leaders in this region wenye wanasaidia watu kuchimba maji na watu wapate solar energy, wachane na zile vitu zetu za Kenya Power. It's our national grid, but I told you even on my side, Kenya Power pia ni moja imepotea. So if leaders on this side happen to invest kwa maji na invest kwa solar energy, they could have done a lot of things than juu hata tukisema barabara si hawajengangi. This Mombasa Road, you run from Nairobi to Makindu or to Voi, mahali utapata lami ni kuna junction iko pale juu around Salama, na ile yenye inaingia Makueni na Machakos, na tena ingine iko huko Kibwezi. Hizi zingine hakuna lami, utaona ati inaingia interior. Let me not talk about that. I am on a journey of transformation and my dream. Yeah. But you can see this is amazing. This has touched me. That's why I went into that topic. Kwani ukisimama hapa unajiuliza, ni ukweli? Am I dreaming or it is reality? This is what I will be doing very soon. And when I grow up, this is going to be my dream, where you have a land fenced with a nice perimeter wall, as you can see, and then I build there a home, and then I have these fruits. Unaona hapa, ukiangalia sasa kama hapa utaona mimea imepandwa, kuna mchungwa, mwembe, nini, hizo vitu zote ziko hapo. And then you have beautiful fruits like these ones. Look, these are mandizis. And our agricultural people, of course, if I am sure on this side, vijana wanaweza someshwa pia wajue mambo ya agriculture so that they know how to address this. Hizi zinakuwa addressed, unapata watu wanaambiwa mchanga yako inaweza chukua hii, inaweza chukua hii. Today I have done a very serious video yenye najua hata watu wanajiuliza, Isaac, why are you, mbona unatuchokonoa? But you can see reality. It's coming out. Eh? Hii si theory, ni practical. We are practicing. Eh? Ukiangalia hapa, look at those maize. Unajua ziko karibu kuwa tayari. Na watakula mahindi tu hapa. Sisi tukingojea msimu wa mvua. It is possible. Sawa sawa. Look. Ndio hiyo. Sasa hapa, this is where her home, yani ile nyumba ilikuwa imejengwa kutengeneza hapa iko. Unfortunately, as you see those two beautiful houses, our client has decided that we are going to do extension of one house, and you will be seeing what we will be trying to do here very soon. Eh? Ukiangalia hapa, paipai ziko hapa na zimeiva. Acha niwaonyeshe. Hata mboga iko, by the way. Look, ndio hizo hapo. That's our land. See, I am in love. So this is where the home is. That is the home is. Yani ile space aliweka akasema sasa nitakuwa na kanyumba hapa, nini hapa. And then hii ni vine potato, sweet potatoes. Unaona pia ndio hizo zimetengenezwa hapo vizuri. Look. Haya, hao wanatengeneza pale, umbwa zimewekwa hapo. If I go there, you people will run. Mtakimbia na manene video. So this is where our house is. Tutakuwa tunafanya some little adjustments. It's a nice one bedroom house. I think it's a dream of someone somewhere. I think I can give you a video, of course. Niwaonyeshe tu, you come in. Haya, hiyo ni azime mwenye anaimbisha hiyo. Kuna mtu anaimbisha nini hapo?
Wacha izime kwanza, ama YouTube itoe hii video ikidanganya ati nimeiba hiyo music. So that is our place. I will be coming back. Wacha tu wazime. Let's go on this side. I want to show you when we say dreams, this is what we are dreaming. So we are doing extension here. Extension is coming up here. As you can see, ya hiyo nyumba tutakuwa tunafanya kuivuruta nyuma. We try and come up with something nice for this space. So just sit back and relax. Just a simple 3-bedroom house. Ndio hiyo huko. Hawa, shamba yetu ni kubwa. Hapo naona ni kama wanalisha ng'ombe hapo. Umbwa ziko hapo. Nitawaonyesha hizo umbwa very soon. Look on. Nyinyi oneni wenyewe. Mahindi ndio hii imepandwa. Wewe unakaa mahali unafikiria ati Ukambani ati oh, he, he. Hata hii niliambiwa hii ni pond, niliingia huko lakini sitaingia. Iko na nini huko. But this is what is going on here. Our clan has really invested in agriculture and just having such a place. Yani ningekuwa sasa ni mimi na nijenge nyumba yangu hapa mzuri. Nikitoka huko nikishazunguka come here, ndege zinaniimbia hivyo vizuri, nasikia vizuri. When I look at my land naona iko hapa. Unaona hii ni sweet potatoes ndio hizi. Na ni vitu mingi tu ziko kwa hii shamba. Mi leo nawaonyesha. Look. Tunatembea tu pole pole. I want people to see what Makueni can produce. Or what Ukambani can produce. You have good soil. By the way, inayo soil ni ile red soil. A very nice soil. Unaona hapa grafting imefanyika. Taps zimewekwa. I understand also we need money. Unaona hii ni tap. Sasa ngaje ni kama maji haija imedisconnectiwa. But you look at what is happening here. Unaona wamepanda hapa. Vitu hata mimi sasa hii sijui ni nini. Acha tu nisonge karibu. But I think these are soya beans if I'm not wrong. Ni kama soya beans hizi. Unaona zimepandwa vizuri na hapo katikati pia ukulima iko hapa maridadi. Look, and this place is big. These are 2 acres. So you see, these 2 acres carries my dream. I think I also need 2. And ukiwa na mbili, unaona 2 acres ni kubwa mzuri, si ndio? You can imagine when I say this, someone somewhere can castigate me and tell me that wewe hujui cost ya kuchimba hiyo maji. I think it's a million or two. Hata ikiwa 3, but it is worth it because it will be a lifetime thing. So you just ni na ninasema hivi, utapata kuna Mkamba ameenda Karen, amerent nyumba ya 300 million, anataka kunicastigate. That 300 million, unakuja hapo unanunua shamba yako. I think I've been told it's around 600K per acre on this side. Alafu unakuja unafanya mambo yako namna hiyo. But also let's say this and let's agree this, that in this life everyone has their dream. Mimi I can't claim that whatever I'm doing ndio kila mtu angefanya. Not sure if people can understand that point. On my side, I can't sit and say that whatever I see is good. Like here, hii mambo mimi nawaonyesha, siwezi sema itakuwa mzuri kwa kila mtu, kwa sababu kila mtu ako na njia yake ya maisha. No one has a marking scheme for your life, and that is why you see for me I have such dreams. But we have people who have dreams of buying shares, buying nini ingine inaitwaje, zile za serikali, bonds, just doing those investment. We have people, mtu yeye amekaa tu mahali anasema, mimi Mungu akiweza nipatia 2 million saa hii, mimi nitanunua bus niandike Juma Samaria Mwema iendange Western ikibeba watu. Haya, kuna mtu mahali yeye dream yake ni nikiweza pata pesa naweza fanya kitu fulani. So we respect all those dreams. But for those of us who are in this line of nature, Ai, mimi hii naweza ifanya kama leisure. So sometimes like our client here, ye hata aangalii investment, anaangalia what she gets when she come here, the green environment, the hizi mimea mnaona. Unajua pia ukitaka such investment, usipoifanya kwa matamanio ya self fulfillment, unaweza anza kujilaumu, that investment. But this is one of the things that we call lifetime things zenye hata our client akitoka kule anakaa na kuja hapa na ako na shamba hapa, yeye akikuja anapata machungwa yake, anapata nini, anapata nini, anafurahia mwisho wa siku. Sawa sawa. So it's a beautiful place. Naona nataka niwaonyeshe dogi before niende niwaonyeshe main house. Nikishamaliza kuwaonyesha main house, then ile nyumba, you know that that can be someone's dream house. It's a beautiful one bedroom house. Ni ka one bedroom kazuri, which I'm sure if you build it, it gonna cost you I think a million shilling. Unapata kama umefanya vitu mzuri. However, if it's me, inaweza pita kidogo kwa sababu height inainuka kidogo, na unajua the moment unainua hiyo height, uinuangi na mikono, unainua na mawe. Hiyo mawe upewi, unanunua. Haya, mabati ikienda juu kidogo unahitaji more iron sheets, unahitaji mbao, kaleba ndio hiyo, so unapata hiyo cost inaongezeka. I'll be showing you that. Nataka niwaonyeshe umbwa kwanza, nikifika hapo hazinijui, zinasikia tu harufu, wanasema wewe, ziko hapa. Naenda hapo, but you can see what is happening on this side. Leo nimekuwa shambani and I saw a comment where someone was asking mbona video zangu zimepungua. Video zimefanya kupungua kwa sababu ya hizi safari. Unaona sasa ndio utembee ufike hapa, it's always a journey. Inakuanga safari kidogo. There we go. Haya, nawapeleka kwa dogi. I want you to see dogs are here. Acha nionyeshe watu umbwa hapa bwana. Umbwa iko hapa. These are also my dream. Naweza ingia hapo ndani? Eh? Naweza ingia? Hey. Hey, hey. Mnaziongeleshana? Eh. Eh. Hiyo si mmeona? Mmeona ni dream, lakini hiyo ni dream mzito. That dream, that is one of the toughest things on my dreams. Acha niende nionyeshe this two bedroom house alafu nimalize. One, I mean this just a one bedroom, a simple one bedroom house. Let me show you. So we'll be doing extension, and that extension will mean that this will remain our kitchen. Initially this was the nini. So nimwambia ile solar inasukuma fridge na si ndio hii hapa. Ama let me show you. Hata sijui kama iko, unaona wameweka maji ikuwe moto. Oh, ikuwe baridi. So when I tell you, I mean it. And then we have a washroom here. Iliwekewa ka washroom hapo vizuri, as you can see. And then we have another. This is now the bedroom, the master now. Very amazing. Yeah. So you see, my team is here, wanacharge hizo, wanacharge masimu zao, ndio hizo hapo. But so, it was a nice house, eh? Ukiangalia, si unaona ni katamu. Look at that gypsum was well done, eh? Ukiangalia hata huku, but since we are going to do extension, hasara itapatikana kidogo because nyumba ni fupi na unaona tunaenda kuweka kubwa, inamaanisha lazima tutafanya kuisongesha juu kidogo. But we'll be trying our level best so that we save on lights and everything. Boards tu ndio najua hazitapatikana. Sawa sawa. But it's a beautiful journey. It's a beautiful dream. It's one of the dream for me. I think next year I'll be having, not real next year, end of this year, if God grants me life.
Tununue mahali tujenge tu, ni kama haka tuanze kuishi ndani, si itakuwa tamu zaidi. This is our nice place. My team is here. Wako hapo, unaona wako hapo wametulia. Ni mahesabu tu sasa. Kufikia hapo ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu. And in everything that you do, please put God first. Na hizi ndoto zisikupite. Asanteni sana. Mungu awabariki.